Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Siku nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja katika mwezi wa 9. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na hivyo basi nakukaribisha zaidi tulipokee neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo, asubuhi ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo, ikitegemea ule wakati unapolitazama hili neno. Elewa ya kwamba hili neno huwadia kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule ambao ni YouTube channel kila saa 8:30, kila saa 8:30 asubuhi ama ukipenda usiku. Na hivyo baada ya hapo unaweza ukalipokea hili neno, na hivyo ni vema zaidi usubscribe kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule ni YouTube channel. Tafadhali subscribe na ili na uweke notification bell, na ili kila saa 8:30 hata kabla ya saa 8:30 pale itakuwa inakunotify, na ili unaweza na kujiandaa upokee neno lake Mwenyezi Mungu, maana tunaanza siku kwa neno la Mungu na ambalo ni la kutuhimiza, ni la kutujenga, neno la Mungu na ambalo pia ni la kuturekebisha na la kutupa mwelekeo. Na hivyo pasipo na kupoteza wakati, ningependa tu tusome neno lake Mwenyezi Mungu kutoka Zaburi 34, nitasoma mstari wa 15 na kisha nitaruka nisome wa 17. Na Biblia inasema, macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake ukielekea kilio chao. Mstari wa 17, walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Kazungumze nasi siku ya leo, Mfalme mkuu na mtakatifu. Wacha hili neno Mungu wetu likawe ni himizo kwa huyu mtazamaji na msikilizaji, likawe ni mwelekeo kwa huyu mtazamaji na msikilizaji, likamrekebishe Mungu wetu, likampe matumaini, likajenge imani yake zaidi, likamkemee Mungu wetu, na juu zaidi, wacha Roho wako Mtakatifu msaidizi wetu akazidi na kulifunua, likawe kweli ndani yetu, likadhihirike ndani yetu hili neno, tukaweze na kuliona tunapoishi maisha ya Ukristo kwa utukufu wa jina lako. Tusaidie Roho Mtakatifu wa Mungu, lifunue ndani kwa uwazi na kwa uelewa katika maisha yetu, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu. Na ninachopenda zaidi hapa, Daudi anakuwa anazungumza na anasema jambo na ambalo ni la muhimu zaidi, na jambo na ambalo latupaswa kuelewa. Maana neno linasema macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake ukuelekea kilio chao. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza, mwenye haki ni nani? Ni yule na ambaye amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwake, na kisha anatembea kulingana na neno la Mungu, anatembea kwa utiifu wa neno la Mungu, anaishi kwa utiifu wa neno la Mungu. Huyo ndiye mwenye haki, na Biblia inasema mtu kama huyo na ambaye ni mimi na wewe na ambao tumeokoka, basi mtu kama yule, Biblia inasema ya kwamba macho ya Bwana huwaelekea, na pili, na masikio yake ukielekea kilio chao. Na ndio maana huu ujumbe siku ya leo nimeupa kichwa, Mungu ukusikia. Mungu anakusikia hata katika hicho kilio cha moyoni. Mungu anakuona na Mungu anakusikia. Usije ukaona ni kana kwamba Mungu akusikii, usije ukaona ni kana kwamba Mungu akuoni, usije ukaona ni kana kwamba Mungu akujali. Lakini alfajiri ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo, nimekuja kukuambia hivi, Biblia inatuhakikishia jambo hili la dhamani kwamba Mungu masikio yake husikiliza kilio chetu, kwamba Mungu wenye haki wanapolia, Bwana akawasikia, akawaokoa na mateso yao. Hili ni jambo la dhamani. Biblia inatuambia masikio ya Mungu yako wazi kabisa kwa kilio cha wenye haki. Usikubali kudanganywa.
Usikubali kudanganywa uingie katika depression. Usijaribu kudanganywa uasi imani, maana si hata Biblia inatuambia kwamba tumtwike fadhaa zetu kwa sababu yeye hujishughulisha na mambo yetu. Na leo Biblia imekuja wazi zaidi kwamba macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikiliza kilio chao. Wenye haki walipolia ama wanapolia, Bwana akawasikia, ama yeye huwasikia, akawaokoa na mateso yao yote. Na hivyo usikubali kudanganya kwamba Mungu ajui kinachokusumbua, kinachokuhuzunisha au kinachoumiza moyo wako. Mungu anakijua, Mungu anakifahamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu macho yake yako kwako, kwa sababu masikio yake yanasikiliza uchungu unaopitia, kilio kilicho ndani ya moyo wako na ambacho mwanadamu hawezi akakiona. Na hivyo unaona katika tafsiri ya The Messenger Bible, Biblia inasema vizuri zaidi, masikio yake husikia kila kilio na kila kuugua. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria hili mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, unapovuta pumzi nzito, unapopumua kwa uchungu kwa sababu ya mzigo, masikio ya Mungu yanasikiliza hilo. Shika hilo. Unapovuta pumzi nzito kwa sababu ya mzigo ulioubeba, masikio ya Mungu yanasikiliza hilo. Shika hili. Wengine hawataweza, wanadamu hawataelewa, maana pumzi yako nzito au mlio wako wa ndani, lakini Mungu ataelewa. Ndio sababu utaangalia saa zingine useme huwezi elewa kile napitia, lakini unapoambia mwanadamu mwenzako hivyo, elewa ya kwamba Mungu anajua kile unachokipitia, hata hicho umekificha sirini. Na ndio maana anatuambia tumuite na atatuitika na atatuonyesha mambo makubwa na makuu. Elewa wakati na ambapo unapitia huko kuugua ndani ya moyo wako, elewa ya kwamba wakati unapitia hayo mazito na wewe ni mwenye haki, Mungu anaona, Mungu anasikia. Na wakati unapopitia hiyo hali ni kana kwamba ni kama ni ombi unalitoa kwa Mungu. Angalia, wengine hawataelewa maana ya pumzi yako nzito au ni kwa nini mlio wako wa ndani, lakini Mungu anaelewa. Kwake huo ni maombi ambayo tayari kujibu. Hayo ni maombi ambayo tayari Mungu yu tayari kuyajibu. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mzuri katika Biblia, tazama mfano wa Yesu alipomfufua Lazaro. Unaposoma katika Yohana 11 mstari wa 32, Biblia inasema Yesu akahuzunika rohoni mwake. Yesu akahuzunika rohoni mwake, akawa na uzito. Angalia pale katika mstari 38 katika hiyo sura ya 11 inasema Yesu tena akahuzunika moyoni mwake akikaribia kaburi. Shika hilo. Hichi ni kilio kilicho katika moyo wa Yesu, maana anahuzunika, ni uzito. Hata Biblia inaelezea akawahurumia, he was moved with compassion, na moyo wake ukahuzunika, his spirit groaned. Bwana Yesu asifiwe. Na angalia, huyu ni Yesu. Na hivyo katika Yohana 11:41, baada ya jiwe kuondolewa, Yesu alisema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Alisema hivi wakati uliopita, umenisikia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unisikia, the past tense. Kwani unaweza ukajiuliza swali ni Baba alimsikia lini? Ni pale alipolia rohoni mwake, pale alipohuzunika moyoni mwake. Hii ni picha ya Baba yetu wa mbinguni wa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Vile tu Daudi anasema pale, macho ya Bwana yako kwa wenye haki, yeye husikiliza kilio chao, na wanapolia yeye ukisikia, na anakuja anawaokoa. Ni wenye haki, na nilikuelezea wenye haki ni kina nani. Yesu Kristo alikuwa mwenye haki, ni Mungu alikuwa amechukua umbo la mtu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa hii picha ya Baba yetu wa mbinguni wa upendo. Hakuna jambo lolote linalompita Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Hilo lilikuwa ombi wakati Yesu alihuzunika moyoni mwake. Tafsiri zingine zinasema alilia moyo, alilia rohoni, moyoni mwake. Sasa alilia ikaonekana, lakini moyoni mwake alikuwa na kilio, alihuzunika, ndio kuhuzunika. Na hilo peke yake, maana yeye alikuwa mwenye haki. Mungu alisikia kile kilio, na ndio maana anapomfufua Lazaro anamshukuru Mungu kwa maana yeye umsikiliza in the past tense. Na ndio swali ni, Baba alimsikia lini? Ni pale alipolia rohoni mwake, alipohuzunika moyoni mwake, hapo ndipo Mungu alimjibu, hapo ndipo Mungu aliachilia maombi. Na hii ni picha Baba yetu wa mbinguni wa upendo. Hakuna jambo lolote linalompita Mungu. Anaona hata yale mambo na ambayo yamefichika kilindini mwa moyo wako, anaona hata yale ambayo huwezi kuyaeleza kwa maneno, yale yaliyomo tu moyoni mwako au yale yanayotoka kama mlio wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ujali na yuko tayari kujidhihirisha kwako kama mwenye neema, upendo na rehema. Yeye ujali na yuko tayari kujidhihirisha kwako kama mwenye neema, upendo na rehema. Shika hili ni kwamba hichi kilio ni cha wenye haki, kumaanisha kwamba ufanyike mwenye haki, kwanza unahitaji kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako. Kwa sababu gani? Hakuna kitu kinachompita Mungu kuhusu maisha yako. Wewe na ambao unahesabiwa kuwa mwenye haki, anaona hata yale usiyoyasema, maana wewe ni mwenye haki, unatembea katika njia zake. Anajua mawazo yako ya moyoni na hata kilio cha ndani kisicho na maneno. Yeye ujali na yuko tayari kuonyesha kwako kama mwenye upendo, neema na rehema. Bwana Yesu asifiwe. Elewa, hii ni sehemu ya mwenye haki, ni Daudi anatuelezea, na sisi tuliokoka na tunatembea kulingana neno la Mungu, hii ni sehemu yetu. Labda uko pale unanitazama na unasema, Benson, mimi sijaokoka, ningependa pia nami Mungu ninapohuzunika moyoni mwangu, huo huzuni unafika mbele zake kama maombi, anayasikia na anayajibu, anasubiri tu nitamke kwa kinywa na idhihirike. Uko pale, ungependa kumpokea Kristo, ungependa kuokoka, sema: Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ni asante kwa kumtoa mwanao wa pekee na ili aje anipe ukombozi. Asubuhi ya leo ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba wewe Mungu ulimfufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Wokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze kwenye safari ambayo nimeanza alfajiri ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo, na ili pia niweze kuhesabiwa mwenye haki, na ili macho ya Bwana yakaweze na kuniangazia, na ili pia ninapohuzunika, ninapolia, anakisikia kilio changu, anaona hata yaliyofichika sirini na kunitatulia. Baba, nisaidie kuanzia siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini, amen. Baba mpendwa, ninakushukuru kwa kweli hii. Nimehakikishwa au nimehakikishiwa kabisa kwamba wewe unaona na kujua kila kitu kuhusu maisha yangu. Maisha yangu yana maana kwa sababu najua kwamba nipo chini ya ulinzi wako, nipo macho yako na nipo kwenye mikono yako yenye upendo, na kupumzika wewe au na kupumzika wewe, kwa kuwa wewe ndiwe mbebaji wa mizigo yangu, muinua kichwa changu na chanzo cha nguvu zangu. Katika Jina la Yesu Kristo, alfajiri ya leo, mchana wale, usiku wa leo Baba, kunao wana ambao wamekupa maisha yao Baba Mfalme, wanaomba wakahesabiwe wenye haki, na hili neno lako likawe kweli katika maisha yao. Mfalme, washike kwa mkono wako wa kuume na ukawaongoze Baba. Tunakushukuru Mungu wetu, na hata kwa hili neno lako, maana umetuhakikishia Baba kwamba unatusikiliza, ili mradi tu tumetembea kulingana na neno lako, ili mradi tu tumempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwetu. Hatuhitaji kubeba, tunahitaji kukuachia, na hata wakati tumeificha inakuwa ni ombi mbele zako, maana unasikia, unaona moyo wetu, kilio cha moyo wetu Baba unakiona. Baba, katatue kilio cha moyo huyu mtazamaji na ambaye amefuata njia zako na labda amekuwa akijiuliza maswali. Baba, kasikie kilio chake Baba, kamjibu kilio chake kwa utukufu wa jina lako, kamwokoe Mfalme, maana neno lako limetuambia vile kwamba macho yako yako kwa wenye haki na sikio lako husikiliza kilio chao wanapokulilia wewe uwasikia na ukawaokoa. Wacha hili neno likawe kweli kwa watu wako, hata wameokoka siku ya leo Baba, kasikie kilio chao Baba, kawaokoe kwa utukufu wa jina lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe uketie juu zaidi Baba, unastahili sifa zote na utukufu. Jitukuze Baba na ujitwalie sifa, na hata siku ya leo tuikabidhi mikononi mwako Baba, katuongoze. Hicho kilio kilichofichika mioyoni mwetu Baba, kakijibu, katuokoe Mfalme, kwa utukufu wa jina lako. Maana unatuambia pia tukutumainie na mioyo yetu yote, wala tusitegemee akili zetu. Katika njia zetu zote tukukiri wewe, na wewe utanyosha mapito yetu. Siku ya leo tunakutumainia Baba, tunakutegemea na mioyo yetu yote. Hatutategemea stakabadhi tulizo nazo, hatutategemea akili zetu, mali zetu, vitu Baba, tutakutegemea wewe pekee Baba. Hivyo nyosha mapito yetu siku ya leo. Katika hiyo biashara kanyoshe mapito yetu, katika hiyo ofisi kanyoshe mapito yetu, katika shughuli zote tunazotenda siku ya leo kanyoshe mapito yetu. Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe uketie juu zaidi Baba, umejitukuza. Walio wagonjwa Baba, natangaza uponyaji juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Wanaokuhitaji alfajiri ya leo, usiku wa leo Baba, kakutane nayo mahitaji ya mioyo yao kwa utukufu wa jina lako. Pia Baba, hakuna silaha iliyojengwa kinyume na watu wako itakaofaulu Baba, na hivyo tunatangaza hakuna silaha iliyojengwa kinyume nasi siku ya leo itakayofaulu, na kila ulimi uliosimama ukatuhukumu, wale waliozungumzia anga wakiwa wanaelekeza hatuma zetu Baba, tunahesabu kuwa ni makosa, maana unatuambia kila ulimi utakaosimama kutuhukumu tuhesabu kuwa ni makosa, na tunatangaza sisi ni wabarikiwa wa Bwana, tunatangaza sisi ni wenye haki, tunatangaza kwamba sisi tumeshinda, sisi ni wafalme, tunatawala pamoja na Kristo katika ulimwengu wa rohoni, na hivyo hakuna lile na ambalo linaweza likatushinda. Baba tuongoze, Baba tushindanie kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Tupatane hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, mchungaji wa haya madhabahu ya Kambi ya Wateule. Ndio maana wakati wote mimi hukuambia ukiwa pale haya madhabahu yamekuwa ya baraka, toa sadaka zako na Mungu atakubariki. Ukiwa na hitaji la ombi pia, hizo ndio nambari unaziona kwenye runinga, SMS, WhatsApp, na pia unaweza ukapiga na Mungu atakubariki. Pia ndio nambari ya M-Pesa, unaweza ukatuma ukiwa nje ya Kenya pia, na Mungu atakubariki. Ni 0792593648, 0792593648, 0792593648, 0792593648. Ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648. Mtolee Mungu, tuma hitaji lako la ombi pale, zungumza nami. Umeokoka pia niandikie ujumbe mfupi, nitashukuru zaidi, na ili tuzidi na kuomba kwa pamoja. Hadi hapo kesho, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.